Ha?
Anasafiri na Simba, wanaenda naye hadi mazoezini tu.
Ah, mambo gani hayo
Ya ndio ione
Morrison anaonekana si free
bwana?
Morris Abraham.
agent yule.
Eh?
Lakini inajulikana anapasha tu yule.
Anapasha, lakini taarifa ambazo ninazo bwana Kisiki
Anapasha misuli.
Tuseme anapasha, anaangalia,
ni kwamba
Yani kwa taarifa zilizopo ni kwamba hana timu, anapasha
sasa sikiliza basi Kisiki, si ni Friji Bovu ndo mmelipa majukumu ya kuongea maneno ya mpira.
anatazama kama Fadlu ataridhika naye.
na kiwango chake sasa.
Ngojeni tusibishane bado, sikilize Fijibovu.
Eh,
Taarifa zote mtazipata kwa Fijibovu.
Mna shida gani?
Free weka maneno.
Kwamba amesajiliwa, anapata.
Haya,
Weka maneno.
Hiki chuma hakina timu kwa sasa.
ndio.
MORICE ABRAHAM hana timu kwa sasa, na MORICE ABRAHAM ni nyota ambaye amefaa vizuri pia kwenye timu za vijana za taifa.
ndio
Unafahamu ubora wake, si ndio? Ni kijana aliyozaliwa Agasti 13, 2003, kama FIDQ. Alizaliwa Agasti 13, unakumbuka eh? Sasa MORICE ABRAHAM huyu ni nyota ambaye pia amesakata kabumbu nje ya nchi. Ulaya huyu kacheza.
Serbia.
Kacheza Serbia bwana. Kwa hiyo ukisikia mtu kacheza Ulaya, hata akifeli akija hapa tayari ana ideas za Ulaya Ulaya tu. Unaona bana eh? Huyu ni kijana ambaye amecheza kama kiungo katika kikosi pale Serbia RFK, lakini pia alienda kwa mkopo akitokea Spartak Subotica. Na chuma hiki bwana kimetoka kule kimemaliza mkataba.
Ndio.
Na unaona bana na hakuwa na mpango wa kuongeza. Akiwa pale 2023 akiwa RFK, yeye alicheza katika mechi 7, alifunga goli 1. Naona bana lakini yeye karia yake ya soka amecheza Tanzania chini ya umri wa miaka 17, 2019 hadi 2023. Aliitwa pia na kocha Adel Amrouche, na kwenye ile project ya kocha Adel Amrouche kuanza kuita wachezaji wanaosakata kabubu nje, alikuwepo pia MORICE ABRAHAM, na ndo hapo akaitwa kina Benny Staki na wengine kama unakumbuka zaidi
Mchezo Omobwa,
kina Charles Mombwa,
Charles Mombwa.
Mombwa.
Mombwa. Wewe si Makonde unapata shida majina hayo.
Ah, yani
Majina magumu
Mpaka waweza kutoa nishai hayo.
kwanza naweza nikaita mbwa hapa.
ni Mombwa.
Badala ya kusema tafadhali bana.
Tafadhali.
Mashkulan bana, tafadhali mashkulan.
Maana majina mengine haya unaweza ukajing'ata bwana.
Kwa hata kwenye mechi dhidi ya timu ya taifa dhidi ya Morocco alizima. Jamaa halazima.
Ni mchezaji anayezima tu timu ya taifa vizuri na akacheza timu ya vijana sana.
Sasa amecheza kwa timu za vijana sana. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mpaka sasa hivi yuko pale Simba. Cha kwanza nijaribu kuzungumza na management yake. Wanasema mchezaji huyu yuko pale akiwa anaendelea kupasha. Unaona bana eh? Anaendelea kupasha. Sawa sawa eh? Lakini wakati akiwa anapasha, Fadlu Davids anaendelea kumtazama kama anaweza akamjumuisha kwenye kikosi chake kwenye dirisha kubwa, kwa sababu anajaribu kuangalia kile ambacho anakifanya, na of course nilizopenyezewa za ndani ni kwamba Fadlu anashawishika na mguu wake wa kushoto. Unajua?
Fundi mguu wa kushoto.
Yes, jamaa kama Rally Bwalya hivi kama sana, lakini mguu
Anatumia sana miguu yote miwili.
Anacheza nafasi gani?
wake
Kiungo namba 8.
Namba 8,
anacheza kiungo namba 8 na namba 10 pia.
Namba 8.
Kote anacheza vizuri.
lakini pia hata winga anacheza.
Hata winga anaweza kutoka winga kushoto, winga kulia ndio mtamu zaidi kwa sababu anatumia zaidi.
Unaweza ukamuita playmaker.
Huyu ni versatile.
Attacking midfielder kiufupi.
Unaona bana. Kwa hiyo bana, Simba anamtazama ingawa yuko pale kama kwa ajili tu ya kujiweka sawa, lakini Simba anamtazama kama mchezaji ambaye wanaweza kumuongeza kwenye dirisha kubwa endapo ataendelea kumshawishi kocha Fadlu Davids. Issue ni kumshawishi. Lakini mpaka sasa Fadlu Davids naambiwa kwamba kitu kinachomshangaza ni namna ambavyo Mwamba anapiga zile pasi katikati ya msitu wa watu. Goli lake la kushoto ni magician kweli kweli, na huenda tukashuhudia, kwa sababu uzuri ni mzawa. Uzuri kwa hiyo haina shida.
Mzawa.
Ingekuwa ni mchezaji wa kigeni unaweza kusema sasa nani hata labda ataziba nafasi ya kina Musa Bala Conte, labda ataziba nafasi ya kina Ekua yule ambaye yuko Ivory Coast ambaye wanatajwa tajwa Simba, sio unaelewa. Lakini atakuwa ni mchezaji ambaye kama ataongezwa ni kutoka ndani. Kwa hiyo sioni kama itaweza. Kina Omari si wako pale. Kuna watu wanabidi wafekwe tu. Kuna watu pale wana
Na huyo ulomgusa hawezi kuchukua namba ya huyo Ibrahim, kwa sababu Ibrahim ana spidi kuliko Omari Omari.
Sio tu
Pia yani ile one touch two touch, yani ni mtu ambaye anapenda kutembea na spidi sana.
yani
Japo ukiangalia kimo chake ana tofauti na mdogo wetu pale.
ana uwezo mkubwa sana.
nani? Yusuf.
Urefu wake na Yusuf.
Yaani hajampita. Lakini ni mchezaji.
Mfupi kidogo bwana.
Nakwambia ukweli.
Mrefu.
Hana urefu huo jamani.
Sio mrefu sana.
Kwani Yusufu mimi ananifika wapi? Si hapa Makwapani? Na yule ananifika hapa hapa.
Oya, Abraham ukimwangalia ni mchezaji energetic player. Yaani ukiangalia ana mwili,
Ana speed mno.
Ni kiungo fundi.
Ni kiungo.
Yani
Na mimi kwa quality na aina yake, talent yake alionayo, sishangai ashindwe kucheza Simba yule.
Anacheza.
Eti Simba Yanga anacheza yule.
Na mpaka amemtega, na mpaka ametega pale kuna kitu ambacho wamekiona.
Alafu Fadlu anapenda, Fadlu ni muumini wa vijana. Kwa hiyo let's wait and see. Wazungu wanasema tusubiri alafu tuone kitakachotokea.
Inawezekana hata fundi wenu pale akakosa namba.
Nani?
Awesu.